Na mpenzi mtazamaji wa Epic TV, tuko hapa na mwenyekiti wa jumuiya ya JUAKITA BAKWATA, Ukhti Mariam, karibu. Kwanza, umeionaje Baitul Halal?
Asante. Kwa majina naitwa Ukhti Mariam Miraji Mtambo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu JUAKITA BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam. Baitul Halali ni nzuri kusema la ukweli, kwa sababu ni watoto wa chipukizi, tunasema vijana chipukizi wanaopambana kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo wanaenda vizuri, mashallah. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, wavuke mbali sana.
Na nasaha yako vipi kwa wao ukiwa kama mama, unawashauri nini vijana hawa?
Na washauri vijana wajitahidi sana kuwa karibu na Allah ili waweze kufika malengo yao.
Na ukiwa kama mama na pamoja na wadhifa wako, unawaambia nini kina mama ambao wako majumbani? Kama tulivyoweza kuona uwepo namba yao haikuwa kubwa sana, unawaambia nini?
Wakina mama waliokuwepo majumbani, ninachoambia tutoke tufanye kazi. Mwanamke anatakiwa kufanya kazi. Tumwenzi mama yetu Bi Khadija, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifanya kazi, alikuwa mfanyabiashara mkubwa, alikuwa mwanamke tajiri mkubwa ulimwenguni.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kwa nini na sisi wakina mama wa Kiislamu tusitoke tukawa kama yeye? Mfumo dume umetukandamiza kupita kiasi, tuuache, tuamke. Kama kauli mbiu ya Mufti amesema, tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Kauli mbiu ya Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam amesema, wanawake mnaweza, msonge mbele, kazi iendelee. Na sisi wakina mama wa JUAKITA tuna kauli mbiu inasema, tuzibe masikio, tufumbue macho, tusonge mbele, kazi iendelee.
Shukran sana kwa kumaliza kidogo. Tumeona leo Alfanan Almedad from Morocco amealikwa hapa. Unatamani labda tamasha lijalo nani wakina Huraira mlete hapa mkubwa?
Kwanza nampongeza huyu kijana, vijana wengine wamuige.
Okay.
Alijua hali za vijana wenziwe wako katika hali ngumu sana, kwa hiyo amejitolea kuweza kuwapa moyo wasivunjike moyo na kuweza waweze kujitahidi zaidi waweze kufika mbali.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tunatakiwa tuwasapoti sana vijana wetu wanapokuwa wanajitahidi katika mambo kama haya ya khairat.